Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu, ambaye tena kwa upendo wako Bwana wa kipekee ambao Bwana umetupenda hata ukautoa uhai wako pale juu Kalvari msalabani, ili Bwana tuokolewe. Baba, ni wewe ambaye hupendi kuona tunapotea, ukasema hupendi kuona mtu yeyote anapotea, bali wote wafikirie toba. Baba, karibu sasa ili Mungu uweze kusema nasi kwa neno lako, kama ilivyoandikwa, neno lako Bwana ni taa na mwangaza wa njia zetu. Bwana Yesu, nakualika Roho Mtakatifu, sema na watoto wako, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Baba, namwondoa yule mwovu ambaye hupenda kujihudhurisha pamoja na watu wa Mungu, ili wanaposikia maneno ya Mungu wasielewe. Hivyo naachia moto na upanga kuteketeza mishale yote ya Ibilisi, haina mamlaka katikati yetu. Baba, naachia uweza wako na nguvu kufungua macho ya kiroho na masikio ya kiroho ya watoto wako. Asante Bwana Yesu, karibu sasa useme nasi. Pokea Bwana Yesu utukufu, heshima na shukrani, na kushukuru kwa kuwa umetenda hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu, amen. Basi ni wakati mwingine tena ambao Mungu wetu ametupa neema na kibali ili tuweze kusogea miguuni pake. Tutakwenda kujifunza somo. Masomo haya yana umuhimu wake kwa sababu Kristo Yesu hawezi kunyakua watu ambao wanakuwa wana madoa na makunyanzi na mawaa. Kwa hivyo tunasafishwa kwa neno. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sasa ili tupate kuwa safi, tutasafishwa kwa neno la Mungu. Na ndio maana ili tuweze kuwa katika viwango na level ile ambayo hata Kristo akija kunyakua, basi uwe ni miongoni mwa watakaonyakuliwa, ni lazima usafishwe kwa neno la Mungu. Sasa somo letu la leo litakuwa na kichwa cha somo, kuhukumiwa kwa dhamiri. Kuhukumiwa kwa dhamiri. Moja kwa moja sasa tukajifunze nini maana ya dhamiri. Dhamiri, kwanza kabisa, nitangulia kusema kitu kimoja. Mwanadamu huwa ana vitu vitatu ndani yake. Yaani katika mwanadamu huwa kuna vitu vitatu. Huwa ana mwili, ana nafsi na ana roho. Kwa kuwa mwanadamu sasa anakuwa ana vitu vitatu hivyo, mwili, nafsi na roho, ndivyo vinamjenga kuwa mwanadamu na kuwa na uwezo wa kufanya mambo ambayo anaweza kayafanya. Bila vitatu hivi, huyu mtu hawezi kufanya mambo kwa ukamilifu. Na utaona Mungu na yeye aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, alikuwa anamaanisha kwamba kuna utatu ambao tutakaofanana naye. Yeye mwenyewe utaona kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi tuna mwili, nafsi na roho. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26, Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26, maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapo Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura na mfano wetu. Hapa alipokuwa anasema mfano wetu, wewe unafikiri alikuwa na nani pale? Anaposema wetu pale kuna wingi, maana yake Mungu naye ana vitu vitatu. Ndio maana utaona ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Ndio kuna Holy Trinity, utatu mtakatifu. Na sisi wenyewe wanadamu sasa tuna mwili, nafsi na roho. Bila mwili, kwa mfano katika nafsi, ndio hapo kwenye moyo, hapa kwenye moyo ndio kunakokana matamanio au dhamiri ya mtu. Najaribu kuongea hivi ili ninapotamka neno dhamiri uweze kuelewa dhamiri vizuri.
Katika moyo ndipo huwa kuna utashi wa mtu. Yaani ndani ya moyo, kwa mfano umepita sehemu umekuta watu wanauza maji, moyo wako utakuwa unatamani maji pale kwenye nafsi, dhamiri yako itakusukuma sasa ukanywe maji. Hapo ndo kwenye dhamiri, yani kwenye moyo, kwenye nafsi pale ndipo kunapokuwa na uamuzi wa mtu kwamba amependa kitu fulani, ametamani kitu fulani, lakini sasa ule mwili ndio unachukua hatua ya kuendea kile kitu, miguu inaanza kutembea, kupiga hatua. Lakini kazi ya roho, roho ataanza kukuambia, mwanangu, yale maji unayotaka kunywa labda mbele za Mungu hayatakiwi. Unaona, kwa mfano labda mtu ametamani kufanya uovu, labda mtu ametamani kunywa pombe, kwenye nafsi pale dhamiri yake itaanza kumtuma akanywe pombe. Ndio kwenye nafsi hapo. Atakapotaka kunywa pombe, miguu ikitaka kuendea pombe, roho anakuja kumwambia, roho anashauri sasa, maana roho anajua mapenzi yote ya Mungu, anakwambia wewe ukinywa pombe mbele za Mungu ni kosa, utakwenda motoni. Sasa inabidi sasa kuanzia mwili utatii na nafsi itatii sasa kuacha kile kitu, kwa kuwa roho ina nguvu inakuzuia. Kwa hiyo kwenye dhamiri ndio kuna kuwaga na utashi. Sasa nadhani tukizungumzia dhamiri utaelewa nini maana yake. Yaani dhamiri inakutuma ukipende kitu fulani au ushawishike juu ya jambo fulani, ndio dhamiri yako sasa inakuwa inakutuma. Yes. Sasa kwa nini somo letu linasema kuhukumiwa kwa dhamiri? Ndugu yangu, dhambi huwa ziko nyingi mno. Hata dhamiri za watu pia, kupitia dhamiri yako utahukumiwa. Na ndio maana tunakwenda kujifunza hapa mbele kidogo. Kuna watu wanasema sasa, ikiwa mtu hajawahi kuhubiriwa hata injili ya Yesu hivi atahukumiwa? Ndio utulie sasa, tujifunze vizuri, utakwenda kuelewa vizuri mambo haya. Sasa neno letu la msingi lipo katika kitabu cha Mwanzo. Utaona hapa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12, ndio utaona dhamiri ambapo jinsi huwa inaweza kumhukumu mtu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi ule sasa wa 12, maandiko hapa yanasema: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sasa hebu angalia vizuri hapa kwenye mstari ule wa 10, au tuanze tu wa 9 mpaka wa 10 tu hapo. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Sasa wewe unayenisikia hapa sasa hivi, mwana wa Mungu, hapa Adamu aliposikia sauti, aliposema nalisikia sauti yako nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, aliyeanza kumwambia wewe uko uchi ni nani? Aliyeanza kumwambia muogope Mungu sasa, kwa kuwa wewe hapa unajiona uko vibaya, ni nani aliyemwambia? Ni dhamiri yake. Ndio maana na somo letu ni kuhukumiwa kwa dhamiri. Pale pale dhamiri yake ilianza kumhukumu, kwa kuwa yule aliyekwambia usile matunda ya mti huu, sasa umeshakula, amekuja sasa. Kwa hiyo ile dhamiri yake ikaanza kumhukumu sasa. Kuhukumiwa kwa nini? Hapo utaona Adamu hakuhubiriwa Injili kwamba Adamu si Mungu alisemaje. Hakuna mhubiri aliyekuwa hapa, wala hakuna mtu alianza kumwambia Adamu, mbona umefanya hivi? Yeye mwenyewe ile dhamiri yake ilianza kumhukumu yeye mwenyewe, mpaka akaanza kujiona yuko uchi na kujificha. Nani akamwambia jifiche? Nani akamwambia kimbie? Nani aliyemwambia? Ni ile dhamiri yake mwenyewe. Kwa hiyo mtu anayesema hivi, wale watu ambao hawajawahi kuhubiriwa Injili tangu wazaliwe, hawajasikia kabisa hata kuhusu Yesu, hivi watahukumiwa? Ndiyo, watahukumiwa kwa kuwa dhamiri zao zitawahukumu pia. Na ndio maana, kwani wewe unafikiri mtu anapokutwa na mke wa mtu Yule mme wa yule mwanamke, hata kama hakuwahi kufundishwa na mtu kwamba bwana uzinzi ni dhambi, yule mme wa muhusika akikuta jamaa yuko na mke wake pale, hakuna hata atakayemhubiria Injili. Utaanza kuona kama kuna panga hapo karibu, anaweza kamcharanga kama nyama zinavyocharangwa buchani. Kwa nini? Ile dhamiri sasa ya yule unayekuta aliyefanyiwa tukio lile, ile dhamiri inaanza kumshuhudia kwamba jamaa, mke wako anatendewa vitu vibaya hapa. Kwa nini achukue mke wangu? Sana huyo hana mke huyo. Kwa nini achukue mke wangu? Dhamiri yake mwenyewe inaanza kumhukumu yeye mwenyewe na inaanza kumpa cha kufanya kwa muda ule ni nini? Kuhukumiwa kwa dhamiri. Sasa na vile vile, kwanza angalia Warumi sura ile ya Warumi sura ya pili mstari wa 11 sasa hadi ule wa 16. Warumi sasa sura ile ya pili, tutasoma mstari ule wa pili, ni sura ya pili mstari ule wa 11 hadi mstari ule wa 16. Hapa maandiko sasa yanasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Unaona, maana yake aliyepotea akiwa halijui neno la Mungu atahukumiwa kwa kuto kulijua neno la nani? La Mungu. Kwa sababu ikiwa tu elimu watu huwa wanaifuata mpaka Ulaya, wanakwenda Marekani, Amerika, wanakwenda wengine huko Canada, wengine wanakwenda hata nchi zingine za mbali kwa ajili ya kufuata elimu. Kwa nini neno la Mungu huyu mtu hakutaka kulifuata? Na ndio maana kwa ile kulikosa neno la Mungu atahukumiwa kwa kulikosa vile vile neno la Mungu. Mstari wa 13, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Yaani wale watu wapagani wanapofanya yale ambayo kwenye neno la Mungu yameandikwa wakayavunja, basi wameweza kuwa ni sheria wao wenyewe, maana wameyavunja kwa sheria. Sheria ilisema usikunywe pombe, wao wamekunywa pombe, manake kwa sababu wamevunja sheria ambayo iko ndani ya Torati, basi wao wenyewe wamekuwa nini? Wamekuwa sheria. Mstari sasa wa 15, hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili ya Kristo Yesu. Ndio maana mtu mwingine huwa hata sipoelezewa yeye mwenyewe anaanza kujihukumu, hapa nimefanya kosa, hapa nimefanya. Yeye mwenyewe hakuna hata aliyemwambia. Ndio kilichomtokea Adamu. Yeye mwenyewe ile dhamiri ikaanza kumhukumu, umefanya kosa. Na vile vile uweze kujua kwamba zamani sheria za Mungu zilikuwa kwenye zile mbao mbili za mawe, upande huu na upande ule, lakini sasa tokea pale agano lile la kale, ukija agano jipya sasa zile sheria zimeshaandikwa katika vibao vya mioyo yetu. Katika mioyo yetu kuna vibao vimeandikwa, na ndio maana mtu akifanya kosa, ametokea mwizi, amekwapua mkoba wa mtu, mfano labda kule Usukumani, wanaokaa Usukumani wataelewa kinachokiongea. Wengi ndugu yangu, akikutwa kaiba chochote cha mtu, wengi wanamchoma moto, wanachoma moto kabisa kabisa. Wa Usukumani nao pongea, wa Usukumani wananielewa namaanisha nini, wanachoma moto. Nakumbuka siku moja, ni historia kidogo inayosikitisha, ilikuwa siku za nyuma sana, zamani, kipindi niko ni zamani kweli, niko primary, na ilisemekana kuna mtoto aliiba pipi. Kuna kijiji kimoja wanakitaka kona nne.
ni Usukumani huko. Hicho kijiji unaambiwa yule mtoto kwa kuiba pipi alichomwa moto. Inasikitisha sana. Alichomwa moto eti kaiba pipi. Sasa kinachofanya mpaka watu wanachoma watu moto ni nini? Dhamiri zao zinawaonyesha kwamba huyu anachokifanya ni kosa, kwa kuwa katika mioyo yao vimeshaandikwa. Hata kama hawajasoma Biblia na mtu, hata kama hawajasomewa, hakuwa atakayemwambia bwana amekukosea huyu. Yeye mwenyewe ile dhamiri yake itakwenda kumhukumu. Angalia kwenye Waebrania sura ya 8 sasa mstari ule wa 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo katika mioyo yetu zinaandikwa, na ndio maana unajua nia na dhamiri vinaendana pale. Ndio maana hata kwenye nia yako unajua usiwe hata mtu wa kuhisihisi. Ndugu yangu, siku ile watu watahukumiwa dhambi ambazo hata walikuwa hawazijui. Kwa mfano, mtu yuko hapo, unaanza kumuhisi labda huyu ni mchawi. Unamuhisi, una uhakika ni mchawi? Una uhakika? Umepotelewa kitu, kimeibiwa, umekuta watu unaanza kuhisi labda atakuwa ni huyu, labda atakuwa ni huyu. Una uhakika? Kwa zile hisia zako utahukumiwa, mwana wa Mungu. Dhamiri yako ilikuwa kutuma umwazie mwenzio mabaya, utahukumiwa. Na vile vile angalia vizuri, kwa mfano kwa hii kuhisi kwenye dhamira yako unaona kitu fulani, unaanza kuhisi kwamba labda kula hiki kitu, hii ni dhambi. Ukisema ni dhambi, imeshakuwa dhambi kwako, inakuwa dhambi kwako kabisa kabisa. Yaani kwa mfano wewe ukasema hivi, bwana, maji ni dhambi. Ukisema maji ni dhambi, halafu kayanywa yale maji, kwako ni dhambi kabisa, ni dhambi inakupeleka motoni kabisa. Ndio maana lazima uwe makini. Kama ukisema maji ni dhambi, basi usinywe maji kabisa, usiyanywe. Ukiyanywa ni dhambi kabisa kweli. Hata kama ile jambo lilikuwa sio kosa, linakuwa ni kosa kwa vile wewe umetamka. Warumi sura ya 14 mstari ule wa 14. Warumi sasa sura ya 14 na mstari ule wa 14, maandiko yanasema, najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Unaona, hakuna kitu najisi mbele za Mungu, vyote vimeshatakaswa. Sasa ukikiona kama hiki kitu ni najisi, sasa kwako kimeshakuwa najisi. Unajua ili jambo tunazungumzia, unajua kwa mfano labda pombe ni pombe, huwezi kusema pombe basi unywe. Hicho ni kitu kiovu tu, pombe ni pombe ambayo inakwenda kuvuruga akili za mtu. Lakini kwa kitu ambacho sio pombe, ambacho unajua hakina vilevi, kiashiria cha ulevi, hiyo sio pombe. Kitu ambacho hakina ulevi, hiyo sio pombe. Lakini hapo naona kwa mfano wewe hata kama labda unakula wali ukasema huu wali ni makosa kula, ni dhambi. Ukila huo wali imekuwa dhambi kweli mbele yako. Ndio maana ya andiko hili umesikia hapo, kinakuwa najisi kwa vile ulivyosema wewe mwenyewe. Sasa kwa hiyo kwa dhamiri za watu wengi huwa wanahukumiwa na nia zao wanahukumiwa kabisa, inakuwa ni dhambi kabisa kabisa inayotosha kukupeleka jehanamu ya moto kabisa. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sasa sura ile ya 8 mstari ule wa 7, hapo maandiko yanasema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Dhamiri, angalia vizuri. Yesu wakati yuko pale na wanafunzi wake, yuko mwanamke mmoja ambaye aliyekutwa katika uzinifu, na sheria ya Musa ilisema wanawake wazinzi wapigwe kwa mawe hata wafe.
Na ndio maana mara nyingi napenda kuwafundisha kwamba jamani, Mungu ni Mungu wa nyakati na nini na majira. Haya majira, sheria ya Mungu hairuhusu mwanamke kama kakutwa na zini au mwanaume apigwe mpaka afe. Majira yashabadilika. Lakini uking'ang'ania vitu vya kizamani, utachukua mawe, utamkunguta mtu, utajikuta wewe unaibukia kuzimu motoni baada ya kufa. Kwa nini? Huyu mwanamke hapa nataka nizungumzie habari tu ya dhamira. Huyu mwanamke wakati ule wa Yesu Kristo, sawasawa na Yohana sura ya 8, Yohana sura ile ya 8. Sasa utaona mwanamke huyu, wale watu tutaona kuhusu dhamiri zao. Yohana sasa sura ya 8 mstari wa 7 hadi mstari ule wa 10, maandiko yanasema, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao. Wakashtakiwa na nini? Wakashtakiwa na dhamiri zao. Wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Hawa watu baada ya kuwa wamesoma yale maandishi aliyoandika Yesu na kusema, dhamiri zao zilihukumiwa pale pale. Tena wakajikuta mwingine labda alikuwa katika kuzini juzi juzi, mwingine yamkini alikuwa siku hiyo amefanya uovu, watu wa kumuona, akaona mbona mimi mwenyewe ndo nimeshamaliza wake za watu. Kia anayesoma kishajigundua huyo anageuka. Tena vingine ni vizee, maana mpaka mtu anakuwa mzee ameshakutana na vitu vingi, yamkini ashakutana na wake za watu wengi, akawa kaponea chupuchupu. Sasa siku hiyo anataka atoe hukumu baada ya kuona huyo. Hasa ndipo andikiwa pale chini, akasoma akaona, mimi mwenyewe ndo sugu mpaka hivi nishagazeeka, nimeshakutana na wake za watu wengi sana, kwa hiyo ngoja niondoke. Dhamiri zao zikawahukumu. Na ndio maana mtu wa Mungu kabisa, mimi nakueleza, ili uweze kuona Yesu anatenda kazi ndani yako, ni lazima uwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu. Dhamiri yako isiwe na hatia. Kuna watu wengi wanakaa ni kujihukumu tu, kujihukumu tu. Unajua hata kujihukumu ni dhambi, haipaswi kujihukumu hukumu. Mwingine tu anakaa na kuwazia watu mabaya. Labda sasa hivi wameniacha. Mbona sasa hivi hawanipigii simu? Mbona sasa hivi wala labda wameniacha, wamenitenga. Wewe hizo hukumu nazo zitoa wewe, wamekuacha wapi? Wameniacha. Unanungunika, dhambi za manunguniko. Tena ngoja niwaeleze, watu wanaofikiaga umri wa uzee, dhambi yao kubwa sana huwa ni manunguniko. Yaani mzee dhambi yake kubwa, wameniacha, siku hizi hawanijali. Wewe wamekuacha wapi? Hiyo ni dhambi. Tuwe na dhamiri zisizo na hatia mbele za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 24 na mstari ule wa 20 wa 16. Matendo sasa sura ile ya 24 na mstari ule wa 16. Hapa maandiko sasa yanasema, nami ninajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Dhamiri yako isiwe na hatia, uwe na dhamiri safi iliyo njema. Watu wenye dhamiri chafu hawanyakuliwi, ni wale tu wenye dhamiri iliyo safi mbele za Mungu. Na dhamiri yako lazima ikushuhudie mambo mema ndani yako. Warumi sura ya 9 mstari wa 1. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, na dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Wewe sio muongo, na dhamiri yako inakushuhudia.
Sio muongo kweli. Wewe sio mbea, dhamiri yako inakushuhudia mimi sio mbea. Wewe sio mzinzi, dhamiri yako inakushuhudia mimi sio mzinzi. Mimi sio mlevi, sio mtukanaji, dhamiri yako inakushuhudia. Uwe na dhamiri iliyo safi mbele za Mungu. Wengi vinywa vyao vinabariki, lakini mioyo yao inalaani. Dhamiri yako sio safi wewe. Zaburi sura ile ya 64 mstari wa 4. Zaburi sasa sura ya 64 na mstari ule wa 4, hapa maandiko yanasema, hufanya shauri kumwangusha tu, katika cheo chake hufurahisha uongo. Kwa kinywa chao bariki, kwa moyo wao hulaani. Sasa huyo mtu dhamiri yake inakuwa sio njema. Mbarikiwe na Bwana, alafu mwenye yani huyu yani alaaniwe tena, hata akaenda kula akapata hata ajali huko. Wewe dhamiri yako sio safi, ni chafu. Sasa inamisha kichwa chako chini baada ya kujifunza maneno haya. Je, dhamiri yako ikoje mbele za Mungu? Je, dhamiri yako ikoje? Dhamiri yako ikoje mwanamke? Dhamiri yako ikoje mwanamke? Dhamiri yako ikoje mwanamume? Dhamiri yako ikoje mwanamke? Waanze kujua kabisa kwamba kwa dhamiri ile isiyo safi mbele za Mungu, iko hukumu mbele za Bwana. Iko hukumu mbele za Bwana. Iko hukumu kwa hiyo dhamiri yako. Iko hukumu mbele zako. Dhamiri yako ikoje mwanamke, mwanaume? Hebu tafakari sasa na kuwaza kwamba ikitokea sasa ukafa, unyakoa kanisa au umetokea, je, utakwenda mbinguni au utakwenda motoni? Ni wakati wa kumwambia Bwana kwamba Bwana, dhamiri yangu ni chafu mbele zako Yesu, kwa kuwa nimekuwa mwovu. Dhamiri yangu ni kuwaza mabaya kwa wengine, dhamiri yangu ni kuwaza machafu tu. Nimekuwa nitenda dhambi sirini, dhamiri yangu inashuhudia mpaka muda unasikia hili somo, najiona ni mimi mwenyewe kabisa. Unajiona kabisa kwamba mbele za Mungu umepungua. Anza kumwambia Bwana nisamehe, kwa sababu kwa dhamiri utahukumiwa. Dhamiri yako mwanamke, dhamiri yako mwanaume, dhamiri yako kijana, mtoto, utahukumiwa mbele za Mungu. Umekuwa ni mtu wa kutamani mabaya moyoni. Ukiona watu waliovaa mawigi, kwa mdomo unakataa, unasema siwezi kuvaa mawigi mimi, lakini kwa moyo unayapenda, dhamiri yako imevaa mawigi. Umeona wanawake, umeona watu wanafanya uasherati kule, uko kwenye chuo, wewe peke yako wanakucheka, wanakwambia wewe labda ni hanisi, wewe labda sio mzima. Dhamiri yako ndani yako, kumbe wewe unapenda kuwa kama wao. Dhamiri yako ikoje unapokuwa chuoni? Dhamiri yako inakuwaje unapokuwa maeneo ya sirini? Mwanamke, mwanaume, nazungumza na wewe, dhamiri yako inakuwaje? Wewe ni shahidi, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Dhamiri yako imekuwa ni chafu mbele za Mungu, inakushuhudia kwamba umefanya uovu mbele za Bwana, inakushuhudia kwamba wewe ni mchafu kabisa mbele za Mungu, lakini unaonekana ni mtakatifu machoni pa watu, wewe ni mwovu. Mwambie Yesu, nisamehe Bwana, nimekuwa na dhamiri yenye hatia, hata nikifa sasa mimi naenda motoni kabisa. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Umekuwa ni mtu ambaye unasikia neno ni kama wimbo, unapita kushoto na kulia, huna badiliko lolote, ni kama mataifa, kama mpagani tu ambaye hajalisikia neno la Mungu. Usiseme oh, sikufundishwa haya, sikufundishwa yale. Dhamiri yako ni ipi tangu naokoka mpaka leo?
Tangu unasikia neno la Mungu mpaka sasa, dhamiri yako ikoje mwanamke? Dhamiri yako ikoje? Sasa ni wakati wa kurekebisha na Mungu, kwa sababu siku ile inakuja kama mwivi. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Wakati wote wahubiri wanasema, lakini wewe unaona kama vile wanakutania tu, unaona kama vile wanakupotezea muda. Dhamiri yako ni chafu mbele za Mungu. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Sasa emwe uliyekwisha kutubu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono juu kama alama ya kusalimu amri. Nyosha mikono yako juu. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akinifungulia mlango tafanya makao, takuja mimi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tafanya makao ndani yake. Sasa fatisha maneno machache haya ambayo nakwenda kuzungumza hapa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, nimelisikia kweli. Ni mimi Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuwa na dhamiri iliyo chafu mbele zako. Kwa kinywa na bariki, lakini kwa moyo na laani. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu, ninatubu leo. Ulifute jina langu Bwana Yesu katika vitabu vya hukumu na mauti. Uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe. Bwana Yesu, nifanye kuwa na dhamiri iliyo safi mbele zako, isiyo na hatia mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Ukiwa umenyoosha mikono yako hivyo hivyo, nami nitaanza kuomba mbele za Bwana kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, waangalie Bwana wanawake na wanaume hawa ambao wamejigundua kwamba dhamiri zao zimekuwa ni chafu, wakatubu kwa kumaanisha kuacha kabisa maovu. Baba, wasamehe. Bori bokenda rabosa pa bibikenda rabosa pa riko sakanda vivisfati ole la mere vivisfati. Baba, samehe Bwana, waoshe Bwana kwa damu yako Yesu Kristo, watakase Mungu, maana umesema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno lako ni kweli Baba. Baba, wasamehe ewe Yesu Kristo, asiweko hata mmoja ambaye atakayehukumiwa kwenda jehanamu ya moto, asiweko hata mmoja ambaye atakayehukumiwa tena, kwa maana Bwana watu hawa wametubu dhambi zao na dhamiri zao, na kusii Yesu kazisafishe, kazioshe dhamiri zao. Wasamehe Bwana kwa dhambi zote walizofanya kupitia dhamiri zao. Baba, waoshe sasa kwa damu yako, baraka zako ziwafunike mmoja baada mwingine sasa. Ewe Yesu Kristo, wasafishe kwa damu yako iliyovuja Kalvari, wasirudie tena. Wape na neema sasa, wape na neema sasa ya kuishi maisha ya utakatifu yaliyo na dhamiri safi mbele za Bwana. Baba, nakushukuru kwa kuwa Mungu umetenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Wewe sasa uliyeweza kuongoza sala ya toba, na yeyote uliyesikia somo hili, emchukua hata muda mfupi sana, mwambie Bwana akupe roho ya neema ya kuliishi neno hili.